Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa, na siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuendelea kufundishana mambo yetu kuhusiana na cryptocurrency, pesa mtandao. Sasa mara nyingi katika masomo yangu huwaga nasema spot trading haina hasara. Spot trading ndo trading ambayo haina hasara. Sasa leo nataka nifafanue msemo wangu huu au maneno yangu haya ninaposema kwamba spot trading huwa haina hasara namaanisha kitu gani? Na kama mtu atapata hasara, basi hiyo hasara itakuwa ni ya kujitakia. Sasa kabla sijaendelea hapo, wewe kama ni mgeni kwenye hii channel ya hujasubscribe, hakikisha unabonyeza button ya subscribe, kisha alama ya kengele, kisha neno all. Maanake kwa kufanya hivi utakuwa umeweka on notification ya kuwa unapata notification, unakuwa unapata notification kwenye simu yako kila ninapokuwa nina upload video mpya kwenye hii channel ya Crypto Educator. Na tayari kama wewe ni subscriber, haya masomo ambayo ninayaposti kwenye hii channel yanaongeza maarifa yote kwenye ufahamu wako, basi usisahau kubonyeza dole gumba kuonyesha kwamba umelike, na pia unaweza ukacomment. Na pia kwa yule ambaye anataka kujifunza masomo haya, kujua jinsi gani ananufaika na hizi pesa mtandao, atawezaje kunufaika, basi namba yangu ya simu iko hapo. Huwa nafundisha kwa gharama nafuu, huwa nafundisha masomo haya kwa gharama nafuu, na mtu utaweza kuelewa na kujua jinsi gani utaweza kunufaika kwenye hii fani ya cryptocurrency, kwenye hii fursa ya cryptocurrency, pesa mtandao. Hii ni fursa ambayo imekuja kutokana na teknolojia ya blockchain. Sasa hapa mnapoona hizi ni token ambazo nimezinunua kwenye spot market. Nina trade spot market na nimenunua hizi token. Kuna hii inaitwa TAI, umeona ambayo ndo hizi hapo, unaona idadi yake. Alafu kuna hii Brett, unaona idadi yake hizo hapo, na kuna hizi GT idadi yake hizi. Sasa hii hapa sasa hivi hii TAI imeniletea hasara ya dola 6.95. Kwa nini? Kwa sababu nilinunua katika bei hii hapa, ilikuwa imeshuka mpaka kwenye asilimia 5, ilishuka kwenye asilimia 10 au 9 ndo nilinunulia hapo. Sasa baada ya kushuka pale, so hii token ya TAI ikaendelea kushuka zaidi, na ndio maana unaona nipo kwenye hii loss. Kwa hiyo hii loss inaitwa floating loss, manake ni hasara ambayo imejitokeza baada ya price ya hii token ya TAI kuweza kushuka zaidi kutoka pale ambako mimi nimenunulia. Kwa sasa hivi bei yake hasa nani, price yake ni hiyo unaiona ya 0.15. Kwa hiyo imeshuka kutoka kwenye ile bei niliyonunulia ya bei ya 0.175 mpaka hapa, na ndio maana unaona nipo kwenye hii loss. Na hapa inaonyesha asilimia ambayo imeshuka baada ya mimi kuinunua, imeshuka kwa asilimia 12.90. Kwa hiyo hii ni hasara ambayo ipo imejitokeza, lakini sisemi kwamba nimepata hasara kwa sababu lengo langu la kufanya spot trading ni kuweza kuzalisha faida. Sasa ili niweze kupata faida, kwa hiyo ninachotakiwa hapa ni mimi kuweza kusubiria hii TAI iweze kupanda kutoka kwenye bei hii ya chini iliyofika mpaka kufikia bei itakayofika zaidi ya bei ambayo nimenunulia, ambako hapo sasa ndo itaweza kunipa faida. Umeona, itaweza kunipa faida. Kama unavyoona hapa kuna hizi token nyingine ambazo nimenunua kama Iblet. Umeona nilinunua kwenye bei hii hapa ya 0.15094 na sasa hivi imepanda mpaka kwenye bei hiyo unaiona ya 0.15948, na ndio maana unaona imenipa faida ya dola 0.49, ni senti hiyo. Umeona ni asilimia 1. Halikadhalika hata kwenye hii token ya GT imeshuka kwa asilimia 1, na ndio maana nimepata hasara hiyo unayoiona. Sasa hii sisemi ni hasara kwa sababu token katika soko ndo zinavyokuwa zilivyo, yani hizi ndo tabia yake, yani Hizi token zina tabia ya kupanda na kushuka. Kwa hiyo kuna wakati zinapanda, zikipanda zaidi basi zinakupa faida kubwa, na zikishuka, kama utakuwa ulinunua labda ikiwa imepanda au umeinunua wakati imeshuka lakini ikashuka zaidi kama ilivyonifanyia mimi Tai, basi ndo maana unaona imenipa hasara namna hiyo. Kwa hiyo mimi hapa sasa, ili kuikwepa hii hasara, yani kuzuia nisipate hasara hii, inabidi nisubirie hii Tai mpaka ifanyaje, ipande thamani zaidi ya bei ambayo nimeinunulia, ndo nije kuiuza, ndo niweze kupata faida nzuri. Sasa endapo kama nitasema kwamba bana, mimi na hela yangu imekaa, naona kuna token nyingine zinafanya vizuri, kwa nini siuze? Ngoja niiuze hii, niiuze hii hapa nikanunue token nyingine. Kwa ukiuza maanake unakuwa umeuza kwenye bei ya nini? Bei ya hasara. Kwa hiyo kama ukiuza kwenye bei ya hasara, basi utapata hasara hiyo, lakini hii hasara inakuwa ni ya kujitakia we mwenyewe, kwa sababu umeuza wakati hii token ya Tai bado haijapanda nini? Haijapanda thamani. Kwa hiyo kwenye spot trading ni biashara ambayo ina uhalisia kabisa. Yaani ni biashara ambayo ina uhalisia kabisa. Hii inafanana na ile watu wanaofanyaga manually kwa ile biashara ya hisa, kununua vipande kwenye masoko yale ya stock. Mtu anaenda kununua hisa zake kwa bei ya chini, anasubiria hisa zikishapanda bei, basi anaenda kuziuza hizo hisa. Na wale wengine wananunuaga, mtu anakaa na hizo hisa hata mpaka hata mwaka mzima au miezi 6, miezi 7 au mwaka mzima ndo anakuja kuuza hizo hisa kupata. Lakini kwenye spot trading hatukai mwaka, kwa sababu hizi token umeona zinakuwa traded na watu wengi. Kwa hiyo kwa mfano kama sasa hivi unaiona hii Tai imeshuka, inamaanisha kwamba watu wengi baada ya kupanda thamani hii Tai sasa wanaiuza. Wanauza ili kuchukua zile faida, umeona eh? Kwa sababu ilipanda sana, kwa sasa inashuka. Umeona eh? Watu wanauza kupata faida. Na hata nikipiga hapa nadhani itanipeleka kwenye chati, utaweza kuona kwenye chati yake hapa, nitaweza kukuonyesha. Umeona eh? Sasa hivi ipo hapo kwenye consolidation. Hii ndio chati ya Tai ambayo naenda kuwaonyesha. Umeona eh? Sasa hapo utaona mimi niliponunulia. Mimi nilinunulia katika pointi hii hapa, maeneo haya hapa. Umeona ndo niliponunulia, unaona alama imeniwekea hapo, alama hii ya B buy. Baada ya kununua hapo, badala ya kupanda kwenda juu ikashuka zaidi mpaka maeneo haya, imeshuka hapa, na sasa hivi hapa inafanya consolidation, maana yake ipo kwenye range maeneo haya. Umeona? Kwa hiyo hapo sasa mimi ninachotakiwa kufanya ni kuendelea kuisubiria mpaka hii ipande, ivuke usawa huu, ivuke zaidi ya hapo. Umeona, iende juu zaidi, na tunaona ilikuwa juu zaidi, ilifika mpaka huku. Umeona, ilifika mpaka price hiyo hapo. Ukiangalia siku za nyuma ilifika zaidi mpaka imetoka mpaka hapo. Umeona, imetoka mpaka huku, ilifika mpaka huku juu baada ya kupanda kileleni, ilifika mpaka bei hii hapo. Kwa hiyo baadaye ikaanza kushuka taratibu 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 taratibu, ndo mpaka hapo unapoiona inashuka inashuka mdogo mdogo. Kwa hiyo imeshuka imeshuka mpaka hapo imeshuka, sasa hivi hapo inatengeneza range. Kwa sasa faida mimi hapa nachotakiwa kufanya ni kusubiria tu kwamba hii Tai, kwa sababu hapa umeona baada ya mimi kununua ikashuka. Kwa hiyo hii ndo ile asilimia 12 percent negative ambayo unaiona Tai imefanyaje, imeshuka. Kwa hiyo sasa hivi hapa inatengeneza range. Kuna mawili, either hapa ipo katika oversold state, kwa hiyo ikitoka hapa buyers manake huenda wakaanza kuinunua, ikaanza kupanda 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 kupanda. Kwa hiyo inapokuwa ipo katika asilimia kama hivi, ndio wakati mzuri wa wewe kuweza kuinunua kama unafanya spot trading, kwa sababu imeshuka, ili itakapokuja kupanda sasa ifanyaje, ikupe faida. Na hii ni biashara ambayo ni ya uhalali na ina uhalisia. Kwa sababu gani? Kile ulichokinunua kinakuwepo kwenye nini? Kwenye wallet yako, unakimiliki wewe mwenyewe. Manake kwamba hiyo ni mali yako. Hata kama utakaa useme nisiuze leo niweze kuuza mwakani, itaendelea kuwepo kwa sababu ni yako. Umeona? Ipo ndani ya wallet yako. Kwa hiyo hii ni biashara ya halisi kabisa ambayo haina shaka ndani yake, ambayo mtu anaweza akafanya hiyo kuweza kununua, kwa sababu pesa zako unawekeza huku, mwisho wa siku zinavyopanda thamani hizi token, basi unajiingizia faida. Nadhani hapo nimeeleweka. Sasa hii exchange naitumia mimi inaitwa gate.io, ni exchange nzuri sana, ina token nyingi nzuri. Kwa hiyo kama unataka kujisajili kwenye hii exchange, link iko chini ya video description. Pia.
Pia vile vile unaweza ukanitafuta mimi kunipigia simu. Unaweza ukanitafuta kama unataka kusoma kujua jinsi gani ya kufanya spot trading, jinsi gani ya kujua pair nzuri za kuweza kutrade kwenye spot trading ambazo zitakupa faida, basi utaweza kusoma na kuweza kukupa hizo triki za kuweza kujua jinsi gani utaweza kuingiza pesa kupitia fursa hii ya pesa mtandao. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka. Kwa hiyo tunaposema kwamba kwenye spot trading hakuna hasara, basi ndio tunamaanisha hichi kwamba hakuna hasara kweli kama unavyoona hapo. Kwa hiyo maanake kama utapata hasara, basi ni hasara ya kujitakia we mwenyewe, kwa sababu utakuwa umekosa subira ya kusubiria mpaka hii token ulioinunua iweze kupanda juu zaidi kuliko juu zaidi ya ile bei ambayo umeinunulia ili iweze kukupa faida. Nadhani hapo nimeeleweka. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video kwa wengine ili nao wapate elimu hii. Asanteni sana.